Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you BINAMU.
Hivyo nimekuita hapa ili nikutambulishe kwa rafiki yangu hapa. Huyu mimi ni rafiki yangu ambaye tumeanza maisha toka muda sana, na yeye ndio chachu ya hizi mali zote unazoziona, hata ile ofisi, yeye ndio chanzo. Anaitwa A1, ila jina lake la swaga anapenda kujiita Ikomi A1.
Sawa.
Namkubali sana.
Miaka milimani.
Na pia nakumbuka nilikuelekeza jambo jana kipindi nakuja hapa. Muhusika mwenyewe ni huyo
Yaani bro, usitake kuniambia kama umenitoa kule kote mpaka unanileta hapa. Yaani kwamba tu nije nilale na huyo mtu huko. Yaani toka juzi, jana, leo unakaa tu unaniambia kwamba kuna mtu unataka unene naye, kuna mtu unataka uongee naye. Kwa mtu mwenyewe ni huyu. Hivi kweli jamani?
Kwani mimi nani?
Hivi kweli bro, hivi unanichukuliaje?
Vicky. Naomba ukae chini.
Sawa. Nimekuelewa, nitaongea naye.
Haya, okay. Ikomi, acha niwaache kidogo hapa. Mimi niwahi kazini, kuna watu wanasubiri pale.
Ah, usijali, usijali.
Au? Haya bwana.
Hiyo. Kwanza kwetu kule kuna ng'ombe. Huyu. Na ndama, na ndama. Alafu pia mimi nafanya kazi ya kuuza mkaa, mkaa una bei. Alafu pia kuna mapapai. Kwa ukimaliza tu nakuja mapapai, mkaa na ng'ombe kwa yako. Unasemaje mrembo?
Sawa, nimekuelewa. Mimi naitwa Vicky.
Nani?
Naitwa Vicky.
Vigi.
Vicky.
Viki, ah, Viki.
Naitwa Vicky.
Ah, Viki.
Mm.
Ah, wewe ni Mchina au Mwarabu?
Hapana.
Eh.
Ni Mtanzania tu.
Tanzania. Na hizi nini? Mbona? Mbona sio kwa nini? Mkono.
Hizi ni nywele, ina maana hata nywele usijui wewe.
Ah, nywele za Wahindi. Wewe chezaga hivi.
Ehe, haya nakusikiliza, umenitia nini au ulikuwa una shida gani?
Kwanza unanionaje? Handsome boy kama mimi. Piga masimu.
Wewe ni handsome.
Eh, wewe unanionaje kwanza?
Ndio, wewe ni handsome.
Nzuri kama wewe. Kwa tunaendana.
Eh, tunaendana.
Eh, basi kwa mfano. Si ndio? Umekuwa? Eh, zime kidogo. Basi sawa. Mimi nipo ndani kule.
Aya. Hivi bro ana akili kweli huyu? Yaani kanitoa mimi safari zangu huko nafika mpaka hapa, mtu mwenyewe kuongea nani huyu? Yaani kama tele tele hata sijamuelewa jamani, Mungu mniepushie na balaa mimi. Hey! Sijui yani.
Shemeji yangu umemuona?
Ah, wewe shoga yangu. Nimemuona. Lakini kwa kweli unajua nilikuwa najikaza hata kuongea.
Kwa nini?
Ah, hapana jamani, mimi na yule mwanaume. Hapana.
Sema tu ndio hivyo kwa sababu tu bro ndio hivyo amesema. Lakini mimi jamani hapa nani naongea, najikaza mpaka kuongea naye. Yaani kama taila taila hivi.
Ndio shemeji yangu wewe, mzoee tu. Mimi mwenyewe nishamzoea.
Kwa sababu tu ya bro ndio maana nimekubali, lakini mimi na yule jamani hapa.
Hivi jana safari yako ilikuwa imeenda vizuri eh?
Mimi nashukuru Mungu nimefika salama.
Ninachokiona ni sahihi. Huyu si binamu yangu Matembele. Nini kimemkuta?
Halo. Mtomawe. Njoo hapa chapo hapo je uchukue huyu bwana ndugu yangu. Njoo hapa mapema. Njoo haya kwa Juma hapa. Wai bwana.
Wewe twende na kupiga mikofi.
Dodo. Vipi? Eh? Nini shida?
Hamna, nilikuwa tunakutania.
Sasa habari gani Dodo tunazoleteana sasa na wewe?
Karibu sana mchungaji. Asante. Kama nilivyokuambia kwenye simu, hii taarifa imekuwa ni ya ghafla sana. Huyu mimi ni ndugu yangu, binamu yangu. Ila mazingira nimemkuta si rafiki sana. Nikaona ni heri nimchukue nimlete nyumbani. Na kwa ufahamu haraka haraka tu nikaona na nisikimbilie sana hospitali kabla ya kukuita wewe mtumishi wa Mungu ufanye maombi yako, ikiwezekana awe sawa ndugu yangu.
Wokovu umefika nyumbani kwako.
Amina.
Aliyekwambia unipigie simu Mchungaji Kapochi ni Mungu. Sauti ya Mungu imekwambia mpigie simu Mchungaji Kapochi aje afanye maombi. Kwa sababu huyu anahitaji kukombolewa. Anahitaji kukombolewa na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo nataka nimkaribishe aje kwenye nyumba hii, aweke makazi na atoe mizigo ya shetani aliyoweka kwa huyu mtu. Bila shaka leo tutaitoa mizigo kwa huyu mtu.
Amina.
Kupitia kitabu hiki na imani atapona. Moyo au roho ya kumpigia simu Mchungaji Kapochi, hiyo ni sauti ya Mungu imekwambia. Kwa sababu sisi manabii tunapokuwa tunazunguka sehemu mbalimbali kutoa ibada na kuwatoa mizigo watu kama hao. Kwa sababu huyu shetani ameweka mizigo kwake. Sasa amesumbuka na mizigo imefikia mahali sasa analemewa. Hatujui, huenda huyu ana matatizo yanatoka kwa wazazi wao, kwa sababu kitabu cha Mungu tukisoma kinasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Hata kitabu cha 3 na cha 4 cha wanichukiao nami na warehemu watu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu, mimi nimezishika. Yapasa familia yote
Sasa kuna utani gani kwenye mambo ya serious? Mtu unapiga kelele afu unaniambia utani?
Ila hata hivyo mimi nimechoka, mimi nataka unibebe.
Kwa hiyo kuna kelele zote hizo kisa kukubeba tu, si ndio?
Nibebe.
Ndio ni mtu ajabu sana. Haya. Kama mzito nakutupa. Kuna kilo? Ah, nahisi na mtoto anakuja.
mzishike amri hizi. Sasa nitafanya maombi. Maombi nitakayoyafanya nitafanya kwa ajili ya familia nzima. Lakini kabla ya kufanya maombi nataka niwakaribishe malaika mazingira haya. Tufumbe macho tuombe. Baba Mtakatifu, naishi mahali pa juu mbinguni. Tazama wana na binti zako tumeinamisha vichwa vyetu hapa, tunataka utukufu wako. Baba, leta malaika wako, lete mafanikio Bwana. Umenituma niongee kutoka kwa kinywa changu ili kuwaokoa watu wako. Baba, tunaomba na kushukuru katika jina lako. Amina.
Amina. Amina.
Ndugu yangu, familia yako kwanza iamini kwamba Yesu ni Bwana.
Amina.
Familia yako kwanza iamini kwamba mtu wao anaweza akapona, kwa sababu huyu hatuwezi leo tukazungumza kwamba tumuulize yeye, hapana. Wewe Mungu alikutuma uende ukamwone aliko.
Hebu tulia basi, kaa chini.
Mungu alipokuambia uende ukamwone uliko, umenipigia simu mimi. Aliyekutuma kwangu mimi ni mchungaji. Aliyekutuma kwangu mimi ni Mungu. Mungu kakutuma mfate Mchungaji Kapochi ili aje amuombee kijana wangu, matatizo yamtoke. Wokovu umefika nyumbani kwako. Hata Zakayo alikimbilia Yesu akapanda juu ya mti ili amuone Yesu. Yesu akamwambia Zakayo, wokovu umefika nyumbani kwako. Wewe leo umetoa miguu yako umemkimbilia Mchungaji Kapochi, manake wokovu umefika nyumbani kwako.
Amen.
Jamani, wote tupo tayari kuomba.
Mtayari.
Ndiyo.
Tumwombe Mungu alete malaika atoe mizizi yote ya fitina iliyojaa kwenye kichwa cha ndugu yenu.
Mchungaji, kabla hujaomba, mimi na ng'ombe wangu umkumbuke kwenye maombi ili nikienda kijijini nikute mizori.
Amina.
Sasa ng'ombe wangu wanazai.
Shetani anaingia kwa njia yoyote. Sio lazima ingie yeye kama yeye, hata kwa huyu anaweza kaingia. Hata kwako endapo shetani anaamua kuweka makazi, anaweza kaingia na kaweka makazi yake, ukaja ukaharibu neema ya Mungu ilipo kuisambaratisha ili watu wote wamuamini yeye. Kwa sababu sasa kuna manabii wa uongo, kuna mashetani wa live live na wanaonekana. Sasa tunaenda moja kwa moja kumkaribisha Mungu atoe mashetani kwa huyu mtu. Vijana, Mungu yupo pamoja na wewe. Anataka wewe upone, kwa sababu wewe inaonekana ni nguvu kazi kubwa sana kwa Mungu. Sasa Mungu anataka leo urudi katika himaya yako. Wakati kabla ya kupata matatizo yake alikuwa anasali dini gani?
Na huyu ni Roman.
Ni Roman Catholic. Sasa wewe kwa Mungu ndo kimbilio lako.
Sema amen.
Kwa Mungu ndo kimbilio lako. Naenda kuomba. Baba Mtakatifu, uishie mahali pa juu mbinguni. Tazama huyu kijana wako leo anapata shida. Huyu kijana wako shetani ameweka makazi. Huyu kijana wako na mkabidhi kwako, ili siku moja tukaja tukafurahia pamoja upendo wako Bwana. Tazama hali alionao ni mbaya. Ubaya wa hali hii umesababishwa na watu.
Sasa ninamtoa shetani huyu katika jina lako. Baba nasema toka. Nasema kwa jina lako Yesu toka. Kwa jina la Yesu toka. Toka shetani kwa jina la Yesu. Pepo toka. Huyu pepo waliomwingia huyu bwana anasema nyosha mkono wako atoke. Baba Mtakatifu, tunakutegemea wewe. Katika nyumba hii tunakutegemea wewe. Familia nzima tunakutegemea wewe. Umtoe shetani katika huyu mtu. Kwa jina la Yesu toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Shike mkono. Kafa. Shike mkono. Kafa. Hajafa bado.
Ila samani brother kama nimekosea.
Hii ni nini?
Hivi kwani kuna kitu gani nilichomkosea Mwenyezi Mungu?
Hivi wewe huwezi kupishana na mimi mpaka unikele?
Salamu ni lazima, pia ina heshima yake.
Yaani wewe Makanzu basi, yani ukimwonaga mtu kapumzika basi si unaonaga wivu.
Mimi naye tumekuwa maadui kwa muda mrefu.
Wewe nani? Unajifanya umekuwa?
Mbona bado ndoo moja, ukishaweka hii ndoo tayari itakuwa nishajaza. Oh, kuhusu hata usijali.
Kumbe unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mpuuzi. Unafanya uchafu na wanadamu hapa.
Ili ni onyo. Utakaporudia tena nitakuua.
Mama, na uchawi naacha. Sikia. Nakupa onyo iwe mwanzo na mwisho kuwapa adhabu za ajabu ajabu watu kama hawa. Ukija kurudia tena nitautoa uhai wako. Na leo sitakuacha hivi jinsi ulivyo, lazima nikupe adhabu ili ujue kama mimi Nungu wa Nungu Nungu ni nani katika hii dunia.
Nilikwambia. Siwezi kukaa kuona dadangu anazulika kipindi mimi nipo.